Mikononi mwako. Tunaomba wewe mwenyewe utuhudumie, useme nasi na utusaidie kuomba. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Ninakaribisha wote popote ulipo ambao unatufuatilia kwa njia ya Facebook Live na njia nyingine. Ni wakati mwingine ambapo kama tulivyosema, Mungu ametupa nafasi hii ya kukutana na kufanya maombi maalum kabisa kwa ajili ya kukamata fedha zako na mzunguko wake kwenye mwaka mpya wa fedha wa serikali. Inawezekana katika taratibu zako za kawaida kwenye maombi yamkini hufanyi connection yoyote kati ya wakati wako wa kifedha, mzunguko wako wa fedha kwenye mwaka na mwaka wa fedha wa serikali. Lakini jambo la muhimu kujua kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mipango ya kifedha ya mapato na matumizi ya serikali na maisha yako ya kifedha. Kuna uhusiano mkubwa sana. Na siko hapa kufundisha huo uhusiano, lakini nachotaka tu ni tufanye maombi, tumuombe Mungu atusaidie. Kwa kuwa Mungu ndiye anaweka nyakati kwenye maisha yetu na ndiye anayebadili nyakati. Na huyo Mungu ndiye ambaye ametupa mwaka huu mpya wa fedha kuanzia leo tarehe 1 Julai 2024. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii, na nianze kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu ili atusaidie kuomba. Ni maombi ambayo yatakusaidia sana, yatakupa mwanga na yatakusaidia sana ili kuweza kupata fedha zako zote ambazo Mungu ameziweka, ameziallocate kwa ajili yako katika mwaka huu. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba tena kujikabidhi mikononi mwako ili Mungu Roho Mtakatifu katusaidie katika maombi haya. Tunajiweka chini ya ulinzi wa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu, na nguvu za Mungu zikatende kazi ndani yetu na juu yetu ili kutufanikisha katika haya maombi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Tulioko hapa tuketi, na wewe ulioko popote ulipo, basi twende pamoja. Kumbuka maombi ni maombi ya kukamata fedha zako na mzunguko wake kwenye mwaka mpya wa fedha wa serikali. Niseme mambo yafuatayo ya msingi kabla hatujaingia kwenye maombi. Nianze na Yeremia ile sura ya 29, kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 7. Yeremia 29 mstari ule wa 7, Biblia inasema, mstari ule wa 7, Biblia inasema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Mungu kwa kinywa cha nabii Yeremia anasema na watu wake kwamba katika ule mji ambao amewaweka kwa wakati huo, basi wauombee amani, maana mji ule unapokuwa katika amani na wao wanapata amani. Uiombee Tanzania iwe na amani, maana katika amani ya Tanzania na wewe unapata amani. Uombe kwa ajili ya amani ya Tanzania, kwa ajili ya ustawi wa Tanzania, maana katika ustawi wa Tanzania na wewe unapata kustawi. Uombe kwa ajili ya mafanikio ya Tanzania, kwa sababu katika kufanikiwa kwa Tanzania kama nchi ambayo wewe uko ndani yake, basi na wewe unapata mafanikio. Kwa yale mafanikio ambayo Mungu anayaleta Tanzania, watu wanayachukua walioko Tanzania. Kwa hiyo wewe ulioko Tanzania utayachukua yale ambayo Bwana ameyaleta kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo hata inapokuja kwenye masuala ya fedha, zile fedha ambazo Mungu anazielekeza kwa Tanzania, basi na wewe utazipata ukiwa Tanzania. Kwa hiyo wewe wa Tanzania unapata hizo fedha. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, kama anavyosema uombe kwa ajili ya nchi yako, kwa sababu ikipata amani unapata. Kwa hiyo kile unachoiombea nchi yako au mahali ulipo au mji uliopo au eneo ulilopo linapopata ustawi, linapopata mafanikio, basi katika yale mafanikio ambayo Mungu anayapeleka kwenye eneo, basi watu wa eneo husika Wanayapokea. Hili ni jambo la muhimu sana la wewe kuelewa. Lakini jambo la pili ninalotaka uelewe kabla hatujaendelea na maombi yetu ni kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Asema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hiyo Mungu hapa anatuhimiza kufanya maombi, kufanya dua, kufanya sala kwa ajili ya watu wote, na kwa namna ya kipekee anawataja wenye mamlaka, anawataja wafalme, anawataja wakuu. Kama ni mkuu wa nchi, basi hapa wako marais, wako mawaziri wakuu, watendaji wote wakuu katika nchi ambao wamepewa mamlaka, na katika ile mamlaka yao wanaposaidiwa na Mungu, Mungu anapofanya kazi pamoja nao au akiwatumia, basi kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na amani, kwa sababu Mungu anataka amani, na katika hiyo amani basi humo ndani ndimo masuala yako ya fedha yapo, ndipo masuala na kazi zako na shughuli zako zinaweza zikafanyika. Kwa hiyo zile fedha ambazo Mungu amezikusudia kwako kwa mwaka huu, basi unapowaombea wakuu, unapowaombea wenye mamlaka katika serikali na watawala ili waweze kwenda sawa sawa, basi unajiweka nafasi na wewe pia kupata kupokea. Kwa hiyo swala la kwanza ambalo nataka tulione na tulielewe ndio hilo, ya kwamba Mungu anatutaka kuomba kwa ajili ya nchi, na Mungu anataka tuombe kwa ajili ya watawala, kwa ajili ya viongozi, ili mambo yaende sawa sawa, iwepo amani. Amani maana yake pawepo na utulivu, pasipo na vita, pasipo na mapigano, pasipo na uadui, pasipo na matukio mabaya, pasipo na majanga, pasipo na mambo maovu, pasipo kuwepo na mambo kama hayo. Lakini pia katika amani hapo ndipo penye ustawi na mafanikio. Kwa hiyo tunahitaji amani ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tumeyakusudia kama nchi na kama watu wa Mungu katika nchi husika na nchi yetu ya Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo kwanza tuombe kwa ajili ya hilo. Popote ulipo, naomba tuombe kwa ajili ya amani, tuombee viongozi wetu wa kiserikali, viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wetu katika maeneo mbalimbali, ili waweze kutawala sawasawa na kusimamia vizuri rasilimali na maeneo yao, taratibu zao, mipango yao kwa ajili ya uchumi na kwa ajili ya fedha na kwa ajili ya ustawi mzima wa watu wetu katika nchi yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa ajili ya nchi yetu nzuri, nchi yetu nzuri ya Tanzania. Na tuko mbele zako Mungu leo hii ambapo tunaanza mwaka mpya wa fedha wa serikali. Katika jina la Yesu Kristo tunauleta mwaka huu mpya wa fedha wa serikali, utendaji wote na mipango yote, bajeti, mapato na matumizi, makadirio yake yote yaliyoandaliwa na bunge na watendaji wetu wa serikali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, haya yote tunayaleta mbele zako. Tunaomba Mungu yatakase, na tunaomba ubariki, na tunaomba kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya wakuu, kwa ajili ya viongozi, tunaomba kwa ajili ya rais, kwa ajili ya watendaji, makamu wa rais, tunaomba kwa ajili ya waziri mkuu, tunaomba kwa ajili ya mawaziri wakuu mbalimbali wa mikoa na wilaya, vyombo mbalimbali vya kiserikali, wote hawa tunawaleta pamoja, vyombo vya ulinzi na usalama tunavileta mbele zako Mungu. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nao, ukawasaidie, ukawawezeshe, ukawafanikishe, ukawapiganie, ukawape hekima, ukawape maarifa, ukawape akili na ufahamu kwa ajili ya kuyafanikisha yale ambayo Mungu umeyakusudia katika taifa letu kwa mwaka huu. Katika jina la Yesu Kristo tunaufunika huu mwaka mpya wa fedha kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunafunika yale makadirio ya mapato na matumizi ya serikali, bajeti ya serikali kwa mwaka huu tunaileta mbele zako Mungu, tunaifunika kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tunaiweka mikononi mwako, tukiiweka katika madhabahu yako na katika mikono yako Mungu, wewe mwenyewe ukiwa mtendaji mkuu. Roho Mtakatifu, tunajua wewe ni kazi, wewe ni kazi, Na upo kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunaiweka bajeti hii ya mwaka huu na viongozi wetu wote wanaosimamia utekelezaji na usimamizi wake, wanaosimamia yote haya tunaweka mikononi mwako, ili Mungu ukaweze kuwasaidia kwa Roho wako katika kuifanikisha. Tunamkemea nguvu, tunamkemea yule adui, nguvu za giza, nguvu za shetani ambazo zimejipanga kwa ajili ya kuvuruga amani, kwa ajili ya kuleta matukio mabaya, kwa ajili ya kukwamisha ile mipango mizuri ambayo Mungu umeiridhia kwa ajili ya taifa letu mwaka huu, kwa masuala ya fedha na uchumi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba nguvu zako zikatawale kwenye vyanzo vyote vya mapato na procedure, taratibu zote za mapato na matumizi. Tunaomba haki yako ikasimame katika kila jambo. Tunakemea kwa namna yoyote ile nguvu zozote za matumizi mabaya ya rasilimali za taifa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru na kukutukuza, tunaweka yote mikononi mwako. Taifa letu tunaliweka mikononi mwako na watu wake wote tunaweka mikononi mwako, watu wakaweze kutimiza wajibu wao katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Tunaomba kwa ajili ya afya njema. Tunawaombea viongozi wetu, watendaji. Mungu ambaye anawapa hekima, maarifa na akili na ufahamu wa kuyatenda yote, awajalie pia afya njema na usalama na amani, ili wakaweze kutekeleza majukumu yao. Lakini pia mtu mmoja mmoja katika nchi yetu tunamwombea afya njema. Tunakataa magonjwa mbalimbali na matukio yote mabaya, tunayakemea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba amani ya Kristo kwa uweza wa damu yake takatifu ikaweze kutawala katika nchi yetu kwa mwaka huu mpya wa fedha 2024/25. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Pigie Mungu makofi kwa ajili ya amani na utulivu katika nchi yetu. Sasa jambo la pili, kabla hatujaenda kwenye hasa kwenye kukamata fedha na mzunguko fedha na mzunguko wake wa fedha zako na mzunguko wake kwa mwaka huu, lazima ujue kuna fedha na mzunguko wa fedha. Mzunguko wa fedha kwamba ni kiasi gani fedha inatoka pointi moja mpaka ikufikie, inachukua muda gani, inachukua siku. Kuna fedha ambazo Mungu amekusudia zichukue tu masaa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, au kutoka kwa mtu mmoja kuja kwako, au kutoka kwenye mfuko mmoja kwenda kwenye mfuko mwingine. Unayo biashara yako, unayo kazi yako, unayo chanzo chako cha mapato, fedha inaingia na kutoka kwa kasi gani, kwa kasi ipi? Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu. Mzunguko unapokuwa mdogo, maana yake ni kwamba unaweza ukapata pesa kidogo, kwa sababu kama mzunguko wako ni shilingi 10,000 au 100,000 kwa mwezi, lakini kuna mwingine mzunguko wake ni 1,000,000 kwa mwezi, yaani 1,000,000 inapita kwenye maisha yake kwa mwezi mmoja huyu. Mwingine 100,000 ndio inapita kwenye maisha yake kwa mwezi. Kwa hao watu wawili tayari watakuwa na matokeo tofauti katika mapato yao na matu. Wengine mzunguko wao ni 10,000,000 inapita kwenye maisha yake, mwingine 100,000,000, mwingine ana bilioni. Kwa hiyo lazima kukamata fedha lakini mzunguko wake. Tunahitaji mzunguko mkubwa zaidi, volume, ujazo mkubwa zaidi, mzunguko mkubwa zaidi ambao unaweza ukaruhusu kiwango kikubwa zaidi cha fedha kuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kutekeleza mipango ambayo umeiweka mbele za Mungu. Haleluya. Sasa jambo jingine ambalo nataka tulitambue baada ya kuona umuhimu wa kuomba kwa ajili ya viongozi na kwa ajili ya taifa, nataka tuone, na hilo ni wajibu wa kimungu ambao ametupatia. Nataka tuone jambo jingine kuhusu fedha na mzunguko wake. Haya ni mambo ambayo natakiwa yajue. Kitabu kile cha Hagai sura ya 2 mstari ule wa 8. Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari ule wa 8. Hizi ni fact. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo katika huo msingi basi tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo kitabu kile cha Hagai sura ya 2 mstari ule wa 8, mstari ambao wasomaji wengi wa Biblia ninajua wanaufahamu. Unasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo naweza kujua kwamba serikali inapanga mapato na matumizi mwaka wa fedha, lakini fedha zote kwenye nchi ni mali ya nani? Ya Mungu. Hiki ni kitu cha muhimu sana kujua. Bwana Anasema fedha zote ni za kwake. Kwa hata fedha ulionayo mfukoni hapo ni mali ya Mungu. Fedha iliyoko kwenye mabenki, iliyoko mahali popote pale ilipo ni mali ya Mungu. Hili ni la muhimu sana kutambua. Na kama ni mali yake, basi ujue ndiye mwenye final say, ndo mwenye tamko la mwisho au mamlaka ya mwisho inapokuja masuala ya fedha na matumizi yake au mapato ya kifedha. Kwa hiyo uwe ujue hilo na itakusaidia sana kujua kwamba God has the final say, final authority kwenye masuala ya fedha na masuala yanayohusika na mzunguko wa fedha. Hili ni jambo la muhimu sana. Si waganga, si wachawi, si shetani au si mamlaka yote ya kishetani yenye authority, yenye mamlaka au nguvu juu ya fedha. Fedha ni mali ya Bwana. Hili ni jambo la muhimu sana tunapoenda kwenye maombi yetu. Ulijue. Kama ulikuwa unalijua, ulijue vizuri zaidi na uamini vizuri. Kama ulikuwa hujui, basi habari ndio hiyo. Haleluya. Jambo la pili ambalo nataka tulijue kuhusu fedha, kuna mambo mengi ambayo Biblia inayasema, lakini nimechagua mambo machache yatuwekee msingi kwa ajili ya maombi yetu. Jambo la pili ambalo nataka tuliangalie liko kwenye Mhubiri sura ile ya 7, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 12. Baada ya kujua kwamba fedha ni mali ya Mungu, fedha yote watu walizonazo, wao wanamjua Mungu, hawamjui Mungu, wanamtaka Mungu, hawamtaki Mungu, lakini hizo fedha kama wao wenyewe walivyo mali ya Mungu, basi na fedha zao pia ni mali ya Mungu. Tunakuja angalia ile hiyo Mhubiri sura ya 7 mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Kwa hiyo fedha ni mlinzi kama hekima ilivyo mlinzi, lakini pia anasema hekima inahifadhi. Kwa hiyo pia fedha inahifadhi. Sasa hili ni jambo la muhimu sana, ili ujue kwamba unapoongelea swala la fedha, unaongelea pia swala ambalo ni serious, kwamba Mungu anaweza kuitumia fedha kukulinda. Kuna vitu, kuna mambo, kuna hatari zingine au matatizo mengine hayawezi kupata ukiwa na fedha. Haleluya. Au ukiwa na fedha, kwa hiyo unajikinga dhidi ya matatizo fulani fulani, hata mashambulizi fulani fulani yanaweza aidha ya hata ya kiroho ukiwa na fedha. Fedha inalinda hata akili yako. Ukiwa na fedha, akili ya mtu mwenye fedha iko tofauti na akili ya mtu asiye na fedha. Kwa hiyo inakulinda kiakili. Hii Mungu anaweza kuitumia. Kumbuka, Mungu anaweza kutumia kitu chochote kile. Usije ukasahau jambo hili. Mungu anaweza kutumia kitu chochote kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwa kuwa fedha ni mali yake, pia anaweza akaitumia kuwalinda watu wake. Kwa hiyo mwaka wa fedha wa serikali, na hizi fedha ni za Mungu, na Mungu anasema fedha ni mlinzi, au fedha inaweza kukuhifadhi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana inapokuja kwenye fedha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda kukamata mzunguko wa fedha, unakamata fedha zako kwenye mwaka mpya wa serikali. Unajua serikali inapanga mapato na matumizi kwa ajili ya taifa. Humo ndani mipango yake ile yote inaathiri, inagusa maisha ya watu kwenye nyanja zote. Ndio maana unasikia wizara hii, wizara zile zote zinagusa maisha ya watu moja kwa moja, na sasa serikali inapanga kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kwenye zile fedha zilizonazo serikali, na wewe fedha zako ziko pale. Haleluya. Fedha za serikali ni fedha za watu wa hiyo serikali. Haleluya. Fedha za serikali ni fedha za watu wa hiyo serikali. Wanao viongozi wao ambao wanawakilisha katika kupanga na kutekeleza, lakini ni fedha za watu wa hiyo serikali. Kama ni fedha za nchi kama Tanzania, basi ni fedha za Watanzania. Kwa hiyo wewe fedha yako iko pale. Lakini kama haujajipanga vizuri, zile fedha zinaweza zikapita, zinaenda zinaingia kwa watu wengine, wewe unakuwa ni mtazamaji tu wa fedha zako. Lakini unatakiwa usimame vizuri ili fedha zako ziweze kukufikia. Na watu wanapojipanga vizuri, uchumi unakuwa vizuri, fedha nyingi Mungu anaziachilia kwenye kwa watu. Kwa hiyo watu wanakuwa na nafasi kubwa ya kupata fedha nyingi. Haleluya. Sasa tunasema kwamba fedha ni ulinzi. Kwa hiyo tunaposema mwaka mpya wa fedha, kwa kweli tunasema ni mpango mpya wa ulinzi na usalama kwa huo mwaka inapokuja kwa masuala ya fedha. Serikali ikikosa fedha, kwa kweli imekaa kwenye hatari.
Kwenye hatari kubwa sana. Fedha, kama serikali haina fedha, nchi haina fedha, hiyo ni nchi ambayo kwa kweli hata maadui zake wanaweza wakaivuruga tu kirahisi tu. Kama hauna fedha unaenda ni rahisi hata maadui zako kukushughulikia. Haleluya. Lakini ukiwa na fedha ni ulinzi. Nchi ikiwa na fedha ina ulinzi. Ina ulinzi kwa sababu inaweka miundombinu mbalimbali. Zile tu kujulikana tu kwamba nchi fulani ina fedha ni ulinzi. Na ukitaka hata vitu vingine vya kiulinzi, vifaa na nini, unaweza ukavinunua. Unaweza ukawa na taasisi za kiulinzi, unaweza ukawa na vifaa vya kiulinzi kwa sababu fedha ipo. Ukitaka hiki utanunua, ukitaka hiki utanunua. Ukitaka hiyo fedha ikiwepo pale, watu watapata maarifa, watu watasoma elimu, watu watakuwa na afya njema, mtanunua hospitali zinaweza kuwa na madawa na nini, wataalamu wakawepo. Huu wote ni ulinzi wa kiafya, ni ulinzi wa kimwili, ni ulinzi wa kiroho, ni ulinzi wa kijamii, ni ulinzi kwenye familia. Hata familia fedha ikiwepo ina ulinzi wake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa fedha ni ulinzi, lakini ni ulinzi kama iko na Mungu. Haleluya. Unakuwa ni ulinzi mzuri, kwa sababu ikitoka kwenye mikono ya Mungu inaweza pia ikawa kitu cha hatari, kwa sababu ilikusudiwa ifanye kazi na Mungu. Sasa hilo ni jambo ambalo nilitaka ulijue kwamba fedha ni mlinzi. Wewe mwenyewe ukiwa na fedha mfukoni, kuna amani inakuja, unajisikia uko salama zaidi. Lakini kama hauna fedha, kwa kweli usalama wako wa akili, usalama wako wa hisia, usalama wako wa mahusiano, usalama, kuna vitu vingi sana vinakuwa katika hali ya hatari. Kwa hivi ni vitu vya msingi ambavyo nataka uvijue kabla hatujaenda kukamata fedha na mzunguko, kujua unachoenda kukamata. Haleluya. Lakini Biblia inasema nini tena? Kuna kitu kingine cha tatu ambacho nimeona ni msingi ukitambue kabla hatujaingia kwenye maombi. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 13, Waebrania sura ya 13, tukaangalia Waebrania hiyo sura ya 13, twende pamoja vizuri tu, alafu tuingie kwenye maombi yetu. Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 5. Biblia inasemaje? Inasema ya kwamba mstari ule wa 5 nasoma, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hili ni jambo la muhimu sana. Mungu anasema usiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa sababu fedha inayo nguvu fulani. Sehemu nyingine Yesu akasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kumtumikia Mungu na ukatumikia mali. Ile neno mali ni fedha, mammon, mali. Kwa hiyo huwezi kutumikia Mungu na ukatumikia fedha. Unazihitaji, tumeona ni za muhimu sana, ni mlinzi, zinafanya hiki na kile, ni mali ya Mungu. Unazihitaji kwa sababu fedha inasimamia, is the medium of good and services exchange. Inatumika kwa ajili ya mabadilishano ya huduma na bidhaa. Una bidhaa hii, mwenzako ana fedha, anakupa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kinazunguka tu kusimamia mabadilishano ya bidhaa na huduma kwenye jamii. Kwa hiyo sasa hichi ni kitu cha muhimu sana. Mtu akikamata hiki kwa kweli amekamata mabadilishano hayo. Kwa hiyo bidhaa na huduma zinaweza zikakosekana kama fedha haipo, kwa sababu hakuna kitu cha kusimamia mabadilishano hayo. Haleluya. Unaweza huduma ikawa sehemu A na bidhaa, au bidhaa iko sehemu A au huduma iko sehemu B. Kwa hiyo vitu vinataka viwasiliane, mabadilishano yatokee, inahitajika fedha hapo katikati. Kama fedha haipo, bidhaa ipo A au bidhaa nyingine iko B au huduma iko B, lakini B haiwezi kutoka point B kuja A au A kwenda B mpaka fedha iwepo hapo katikati. Haleluya, haleluya. Yeah. Kwa hiyo ukiwa na fedha, kitu hata kama kiko mbali namna gani, ya hiyo fedha sasa inatakiwa na fedha inayo nguvu ya kukitoa hicho kitu umbali kiasi gani. Inaweza ikawa iko mkoa, ikawa kwenye nchi nyingine. Fedha hiyo lazima iwe na nguvu ya kuisafirisha kuitoa kule kuleta. Kama hauna fedha, basi utavisikia tu na kuviona hata kwa jirani yako, vingine utakutana navyo njiani, vingine utavimezea mate, lakini kama hauna fedha huwezi kuvichukua, kwa sababu yule anayesimamia mabadilishano anaitwa fedha hayupo. Sasa anasema usiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa sababu fedha ina nguvu, kwa sababu ya uwezo, nafasi ambayo Mungu ameipa, nafasi ambayo Mungu ameipa. Hivi vitu ambavyo vinapewa nafasi kubwa na Mungu lazima vijiangalie sana. Visipoangalia vinageuka, vinajigeuza Mungu. Kwa hiyo fedha inafika mahali fulani, ukiipenda inageuka inakuwa kama Mungu. Kwa hiyo unaweza ukashtukia unaanza kuabudu fedha. Kwa hiyo fedha inakuwa na sauti kuliko hata Mungu. Haleluya. Unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo lazima uwe makini sana na fedha, kwa sababu imepewa, Mungu ameipa nafasi ya kipekee sana kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ile nafasi ya kipekee iliyopewa Isiposimamiwa vizuri huwa hugeuka au hugeuzwa kuwa Mungu. Kwa hiyo inageuka au inageuzwa na watu au inageuzwa na adui kuwa Mungu, na sasa watu wanaanza kuithamini zaidi, wanatumia muda mwingi kutafuta fedha kuliko Mungu. Kwa hiyo anasema usipende, usiwe na tabia, sema tabia. Tabia ya kupenda fedha, kwa sababu ukishapenda fedha basi Biblia sehemu nyingine inasema kwamba ukishapenda fedha basi umetengeneza shina la uovu ndani yako, ambao huko ndani machafuko na vurugu nyingi zitafuata. Kwa hiyo tunahitaji kukamata fedha, tunahitaji kukamata mzunguko wa fedha, tunahitaji fedha nyingi ipite kwenye maisha yetu, lakini tusipende fedha, kwa sababu ukipenda fedha utaanza kuitumikia fedha, utaiamini fedha, kwa sababu nimesema fedha ni mlinzi. Kwa hiyo usipoangalia unaweza ukaiabudu, wakati ni mlinzi ambaye amewekwa na Mungu ili akulinde. Sasa umheshimu Mungu aliyemweka pale, usije ukaishia tu huyu ndio anayenilinda ndio ninayemwona. Haleluya. Tunaelewana jamani, eh? Yeah. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana ambalo nataka tulione kwamba Mungu atakupa fedha, lakini uwe tayari Mungu akuelekeze jinsi ya kutumia fedha ili uweze kuwa salama. Na hilo ni jambo la muhimu. Na jambo jingine la mwisho ambalo nataka tulijue kabla ya kuingia kwenye maombi, huu ni msingi wa lazima. Ile Waebrania sura ya 13, amini Warumi sura ya 13, kitabu cha Warumi sura ile ya 13, naenda haraka, mstari ule wa kwanza na pia nasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Hii ni andiko ambalo linatuhimiza kuwatii viongozi wetu. Serikali imewekwa na Mungu, hawa watawala wamewekwa na Mungu, na wajibu wetu wa kuwaombea. Na wanapokuja na mipango, kwa mfano mpango wa mwaka mpya wa fedha wa serikali ni mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amewapa hayo mamlaka wapange hayo mambo. Kwa hiyo wanapokuja na ule mpango, usiuchukulie tu kama kitu cha kwao tu, ujue kuna kitu cha Mungu kimepitishwa humo ndani. Haleluya. Kuna kitu chako kiko pale ndani. Kwa hiyo ukichukulie serious, na anasema tutii. Kwa hiyo ile mamlaka ambayo imesema kuna mwaka mpya wa fedha kwa ajili ya watu, basi tuzingatie na tuweze kutii yale ambayo yamewekwa katika huo mpango. Na tunaamini kwa kuwa Mungu anatutakia yaliyo mema, basi kama wanadamu wana mipango yao katika serikali, wametoa mipango yao kwa ajili ya mwaka wa fedha wa mwaka huu, basi tunaiombea ili Mungu aweze kuyafanikisha. Kama kuna ambayo sio ya Mungu humo ndani, basi Mungu ana namna zake nzuri tu za kuyaminya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yes. Kwa hiyo Mungu anaye, wewe unaomba tu kwamba Mungu la kwako ndilo lisimame. Unaomba. Na ni vizuri pia kuwa tunaombea ule mchakato wa kuandaa ule mwaka wa fedha, budget na mapato na matumizi ya serikali. Tunapoombea vizuri, basi wale watu wanakaa wanawaza, lakini Mungu anakuwa katika akili zao na fahamu zao, basi zinaweza. Na katika ulimwengu wa roho kuna kuwepo na mapambano, maana shetani naye hupenda pia aweke vitu vyake, lakini Mungu naye anapenda aweke vitu vyake. Kwa hiyo watu wa Mungu tunapokuwa tunamuomba Mungu, basi na kwa kuwa serikali inakuwa imewekwa na Mungu, kuna nafasi kubwa sana ya serikali kusikiliza Mungu kuliko kusikiliza shetani. Haleluya. Kwa sababu imewekwa na Mungu. Haleluya. Haikuwekwa na shetani. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Kwa kuwa mamlaka hii imewekwa na Mungu, basi Mungu anayo nafasi kubwa zaidi ya kuinfluence maamuzi yake kuliko adui. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulijue, na tunapojua sasa tunaweza tukashikamana na yale mambo ambayo yanakuja yaliyo mema, ambayo yanakuja kupitia watawala wetu na viongozi wetu. Haleluya. Sasa kitu cha kwanza, sasa tunakuja kwenye maombi. Tunakamataje sasa huu mwaka mpya wa fedha? Tunakamataje fedha zetu tulizoko ambazo ziko sasa kwenye huu mwaka? Tayari kuna fedha zako, maana Mungu ni Mungu anayefanya. Kuna fedha yako tayari ile umefanya tayari, fedha yako ipo, Mungu ameshaiachilia, iko kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa ni wewe kuwa na uwezo wa kuichukua. Tunafanyaje? Lakini pia ule mzunguko wake, ili uweze kupata ile fedha yako yote kwa ukamilifu, basi lazima iwe na kasi ya kuja kwako. Haleluya. Kasi ikiwa ndogo, mwaka utaisha hazijafika zote. Na mwaka ukiisha hazijafika zote, mifumo ya kawaida ya serikali kama hazijatumika zinarudi hazina, alafu mwaka unaanza upya.
Hautasema mimi sikutumia kwa sababu nilikuwa niko taratibu kufanya mipango, kutekeleza, kufanya manunuzi. Hapana. Kwa hata sisi lazima kwenye mipango yetu tuhakikishe kwamba tunaenda kasi kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unakuwa na kasi ya kutosha ya kuvuta fedha kuja upande wako na kuzitumia. Kwenye ulimwengu wa roho unakuwa na kasi ya kuvuta fedha na kuzitumia, kuvuta fedha na kuzitumia. Kama kuna za kuwekwa akiba zinabaki kwenye akiba, za kuingia kwenye matumizi zinaenda kwenye matumizi. Kwa hiyo mzunguko huu unatakiwa uwe kasi kubwa. Kama unaenda ulikuwa unaenda kama mwaka uliopita ulikuwa unaenda kilomita 50 kwa saa, basi mwaka huu angalau ufike kilomita 80 kwa saa. Haleluya. Au uende 100 mpaka 20, uende kasi zaidi ili uweze kwenda mbali zaidi wa kifedha, uweze kwenda mbali zaidi kifedha. Haleluya. Maana kama kasi yako ni ndogo, basi kwa muda ule ule wewe utakuwa umeenda kidogo, utakuwa umeenda kidogo. Kama nilivyosema, kama mzunguko wako ni shilingi 10,000, basi kwa mwezi ni shilingi 10,000, maana yake kwa mwaka utakuwa na 10,000 mara 12. Lakini kama wewe mzunguko wako ni laki, maana kwa mwaka utakuwa na laki mara 12. Haleluya. Kwa hiyo utakuta kwamba mwisho wa siku umeenda mbali sana, umeweza kufanya mambo. Kwa hiyo namna ya kukamata fedha zako na mzunguko wake kwenye mwaka mpya wa fedha wa serikali. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeamuru majira na nyakati. Haleluya. Kwa hiyo mwaka mpya wa fedha wa serikali ni nyakati mpya za kifedha ambazo Mungu ameziamuru kwenye eneo hili linaloitwa Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya hizi nyakati mpya kuna fedha zako ambazo unatakiwa utambue hivyo na ujipange tangu mwanzo. Biashara ni asubuhi. Haleluya. Kwa hiyo Waswahili wanasema biashara ni asubuhi. Na unajua kabisa nguvu ya asubuhi, nguvu ya mapema, nguvu ya mapema, nguvu ya mapema. Mapema ina nguvu kubwa sana. Unaweza ukafanikisha mambo mengi mapema. Ile ukichelewa, basi kuchelewa mara nyingi kuna kuweka kwenye matata. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza, jipatanishe na mwaka huu wa fedha. Jipatanishe, jipatanishe. Mwambie jirani yako, jipatanishe. Unatakiwa kujipatanisha na mwaka huu mpya wa fedha. Kujipatanisha maana yake ni nini? Unapojipatanisha maana yake unaondoa uadui, unaondoa uhasama, unaondoa ghadhabu, unaondoa adhabu, unaondoa hasira, unaondoa vile vitu vyote ambavyo vinavuruga amani. Unapojipatanisha unatengeneza amani. Haleluya. Reconciliation. Unapofanya upatanisho kama pande mbili. Kwa nini tunasema tufanye upatanisho? Kwa sababu ya makosa. Tunapomaliza mwaka huu uliopita, kuna makosa ambayo tayari tumeyafanya kwenye mwaka huu. Kuna fedha ambayo ilitakiwa ije kwako lakini haijaja kwa sababu pengine haukujua au haukujipanga vizuri. Kuna makosa ambayo umeyafanya kwenye mapato na matumizi. Kuna makosa ambayo umefanya kwenye mipango. Kuna makosa mbalimbali ya kifedha ambayo umeyapanga kwenye zile fedha zilizopita kwenye maisha yako. Kuna fedha imepita ilitakiwa ifanye hiki, imekafanya tofauti. Kwa hiyo kutokana na makosa mbalimbali kwenye mapato na matumizi, au kuna fedha ulizipata kwa njia ambazo si halali. Kwa hiyo unakuta kwamba tayari wewe na fedha mbele za Mungu kuna mgogoro, au una mgogoro wa kifedha na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo inahitaji upatanisho ili kutengeneza harmony, to create a harmonious condition, kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki ili uweze kuona fedha zinakuja, fedha ziweze kupenda kuja kwako. Haleluya. Unapoziamuru zije, zije, kwa sababu kuna. Kwa hiyo tunaanza na upatanisho. Angalia kitabu cha Wakolosai sura ile ya 10 na sura ya kwanza, Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, Kolosai sura ya kwanza mstari ule wa 19. Nataka tuone hii ni kazi ya Kristo ambaye ameifanya. Mstari ule wa 19, sura ya kwanza mstari wa 19 hadi mstari ule wa 20. Mstari wa 19. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Katika yeye huyo ana maana ya Yesu. Na kwa yeye, yani Yesu, kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, Amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Nataka tuone jambo hili kwamba Kristo ana kazi ya kutupatanisha. Na sisi sehemu nyingine nasema tumepewa huduma ya upatanisho. Upatanisho ni wa muhimu sana. Upatanisho wa kifedha, upatanishwe na vitu, ujipatanishe mwenyewe, ujipatanishwe na vitu. Usipopatana na vitu, vitu vitakukimbia, watu watakukimbia. Ili upate fedha unatakiwa katika hali ya upatanisho. Kwa hiyo tutaenda kuomba Mungu kujipatanisha na mwaka huu wa fedha, kujipatanisha na mipango ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya mwaka huu wa fedha. Kuna mipango binafsi, kuna mipango ya kiserikali. Ujipatanishe na ule mpango wa serikali ili uweze kuingia hiyo channel ambayo serikali imeiweka kwa ajili ya kupitisha fedha kwenye sekta hii, kwenye idara hizi, kwenye mashirika haya, kwenye maeneo haya, kwenye maeneo haya. Serikali imesema hela fulani iende huku, hela fulani iende huku, hela fulani iende huku, hela fulani iende huku, watu wafanye biashara hivi, fanye hivi. Sasa ujipatanishe na hiyo mipango, ili kama kuna uadui wowote ambao unaweza ukakuzuia uweze kuondoka, ili mipango iwe rafiki, uweze kuielewa na uweze kuifanyia kazi. Ujipatanishe kifedha ili hii inahusisha pia na kujipatanisha na watu, kwa sababu fedha ziko kwenye mzunguko, lakini mzunguko unahusisha watu, unahusisha vitu, unahusisha vitu vyote, uumbaji mbalimbali wa Mungu. Kwa hiyo unapofanya upatanisho, Mungu akupatanishe na watu. Kuna watu fulani ambao, na unajua adui shetani ndiye anayetengeneza uadui, na kuna uadui mwingine umepandwa ndani yako, unaweza kana hata haujui, lakini Mungu akupatanisha, aweke hali ndani yako upatanisho na watu ambao ndani ya hao watu Mungu ameweka fedha, ameweka mipango ya fedha, ameweka mipeni ya fedha kwa ajili yako, ameweka kuna kazi, unatafuta kazi, kwa mtu anatafuta kazi ili apate fedha, lakini hiyo kazi utaunganishwa na watu, utaongea na watu, utaenda kwenye interview, utaenda mahali, utaitwa. Kwa hiyo lazima kuwepo na hali ya upatanisho. Kunapokuwepo na upatanisho, watu wakikuona wanaona they are ready to work with you, wako tayari kufanya kazi na wewe, wako tayari kuwa na, wako tayari kukusapoti, wako tayari kufanya chochote wanachoweza wakafanya ili kuona unapata msaada, unafanikiwa katika lile jambo unalolifanya. Kwa hiyo kujipatanisha kifedha, kujipatanisha na mwaka huu wa fedha ni jambo muhimu sana, ili kuondoa aina yoyote ya uadui, ili kuondoa aina yoyote ya ubaya ambao umekusudiwa mwaka huu. Inawezekana kuna magonjwa yamekusudiwa ili kwa njia ya yale magonjwa kukuzuia usipate fedha fulani. Inawezekana kuna mafarakano fulani yamekusudiwa kwenye kampuni yako. Inawezekana kuna mafarakano yamekusudiwa kazini kwako, ili kuhakikisha upate fedha. Kwa hiyo kwenye vile vyanzo vyako vya fedha lazima kuhakikisha kwamba unapeleka damu ya Yesu ili kuomba utakaso. Kwa Mungu, ninatakasa mwaka huu wote kifedha ili kuhakikisha kwamba chanzo changu cha fedha au vyanzo vya fedha vinaendelea kuleta fedha, na Mungu unaleta vyanzo vipya vya mapato, vyanzo vipya vya fedha. Lakini pia kuna kuwepo na mzunguko. Mzunguko ule unakuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu fedha yenyewe inakupenda. Fedha yenyewe inafurahi zikija kwako. Kuna watu wanachukiwa na fedha. Fedha yani fedha ikifika tu, wao mtu fedha ikifika tu kwenye mfuko wake inaondoka siku hiyo hiyo, inafika inang'ang'aniwa huku. Unajua hiyo fedha itaki fedha kama inakupenda ikifika kwako utaona inakaa tu. Inakaa unatumia, lakini fedha haiishi humo ndani. Yani fedha zina bwana, mimi nipeleke kwa fulani, nipeleke kwa fulani, kwa sababu kuna urafiki. Kwa hiyo tengeneza urafiki na fedha. Haleluya. Urafiki na fedha ina maana kwamba mahusiano mazuri kati yako na mifumo ya fedha, mahusiano mazuri kati yako na taasisi za fedha. Wengine wamekopa hawajalipa, wanadai. Wengine wamekopa kwenye mabenki wamekimbia, wengine wamekopa hivyo wafanye. Kwa hiyo yani biashara yake haijatulia, mwingine anataka kufunga biashara, wengine hajalipa kodi. Halipa kodi, lazima ulipe kodi kwa sababu serikali inahitaji hizo kodi. Kwa hiyo kuna vurugu fulani ziko huko ndani ambazo zinamzuia Mungu asiweze kuleta fedha kwenye maisha. Kwa hiyo kama unamtegemea Mungu katika kupata fedha, basi anza kwa kufanya upatanisho. Haleluya. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo kunaondoa uadui. Nasi Mungu tunasikia neno hili na tunachukua kwa damu ya Yesu Kristo ule uadui wa kifedha au uadui uliopo kati yetu na vyanzo vya fedha, Au uadui uliopo na kazi zetu zinazotupatia fedha au na biashara, uadui uliopo kati yetu na wateja kwenye biashara zetu, ule uadui ambao uliopo kati yetu kwenye familia, kati ya baba na mama, kuna uadui ambao unasababisha fedha isije. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika mipango yetu mbalimbali tunaomba upatanisho. Ondoa aina yoyote ya uadui katika jina la Yesu Kristo. Na mimi naomba Mungu aondoe aina yoyote ya uadui wa kifedha ulio kwenye maisha yako, kwenye taasisi yako. Ile mifumo ambayo inatakiwa ilete fedha umefarakana nayo, taasisi ambazo zinatakiwa zilete umefarakana nayo, umefarakana na wateja, umefarakana na wenye bidhaa, umefarakana na supply, umefarakana na watu wa muhimu sana katika kuleta fedha kwenye maisha yako. Umefarakana na taasisi za kodi, umefarakana nazo, umefarakana na taasisi za serikali, umefarakana na taasisi binafsi, umefarakana na marafiki ambao walikuwa muhimu sana kukupa connection za kibiashara au connection za kuweza kupata fedha. Kwa hiyo ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo, mwaka huu wa fedha, Mungu atakase, Mungu aondoe aina yoyote ya uadui, mafarakano yaliyokuwepo kazini kwako, mafarakano yaliyokuwepo kwenye biashara yako, mafarakano yaliyokuwepo kwenye huduma yako, mafarakano yaliyokuwepo kwenye kanisa lako, mafarakano yaliyokuwepo kwa watu wako wa muhimu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba hii damu ya Yesu Kristo inayoondoa uadui iweze kuondoa ule uadui ambao ni pando la shetani, ni pando la mizimu, ni pando la mapepo majini, ni pando lolote la nguvu za giza. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo uadui huo uondolewe, huo uadui wa kifedha uliowekwa kati yako na fedha, au katika mifumo ya fedha au vyanzo vya fedha au watu au taasisi mbalimbali. Tunaomba mafarakano yaondoke, ugomvi uondoke, fitina mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye ili kuzuia usiweke hizo fitina zote tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila fitina ambayo inafanywa kwenye taasisi yako, kila fitina unayofanyiwa kwenye cheo chako, una cheo fulani, fitina unayofanyiwa usipate promotion, kwa sababu kuna fedha ambayo inakusubiri mpaka upate promotion fulani. Kwa hiyo fedha inasubiri upate promotion ili uipate. Kwa hiyo sasa hiyo fedha, na hapo shetani ameweka fitina ili usipate promotion. Ninakuombea kwa damu ya Yesu Kristo ili Mungu aweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba promotion inakuja katika jina la Yesu Kristo. Lakini kuna ukuta umewekwa kati yako na mtu fulani ambaye ni wa muhimu sana ili kubusti mfumo wako au kubusti masuala yako ya fedha. Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo ukaingilie kati sasa na kwenda kuondoa uadui wowote ambao umewekwa kati ya mtu huyu na vyanzo vyake vya mapato, kati ya mtu huyu na business partners wake, wale washirika wake wa kibiashara, kati ya mtu huyu na mwajiri wake, kati ya mtu huyu na wale watu ambao anahitaji kufanya nao kazi ili kupata fedha. Baba, asante kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba upatanisho na hizo channel mpya, channel mpya, mpatanishe, ondoa uadui, ondoa uadui, ondoa enmity yoyote, enmity yoyote, ondoa uadui na matukio mabaya yaliyopangwa kwa mwaka huu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tukio baya lililopangwa ili kuvuruga masuala yako ya fedha, tunayaondoa hayo matukio mabaya, tunayaondoa kwa jina la Yesu Kristo, ili financial flow, ile cash flow yako iweze kwenda tena kwa kasi ambayo Mungu ameikusudia. Katika jina la Yesu Kristo tunapiga roho za kuchelewa, roho za ucheleweshaji financially mtu ametengenezwa tu anachelewa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninapiga hiyo roho ya kuchelewa ambayo inakuchelewesha kifedha, inachelewesha fedha yako, inachelewesha fedha yako, inachelewesha. Kuna watu wanadai, huu ni mwaka wa pili, ni mwaka wa tatu, ni mwaka wa nne unadai, ulisupply bidhaa zako mahali fulani, lakini fedha yako unaidai sasa mpaka unataka kwenda mahakamani. Wengine wako mahakamani wanadai fedha zao, ni adui amezishikilia ili kushika mfumo wako wa fedha. Ninasema kwa mwaka huu, kwa damu ya Yesu Kristo, mashtaka yoyote yalikuwa yameandaliwa juu yako ya kifedha, kwa damu ya Yesu Kristo tunayaondoa, na yale makosa ambayo uliyafanya tunaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akurehemu, Mungu akutakase, Mungu akusafishe yale makosa yote ya kifedha uliyoyafanya dhidi ya Mungu au dhidi ya serikali au dhidi ya watu, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba Mungu aweze kukutakasa, aweze kuondolea hatia. Biblia inasema kwamba mashtaka yetu yanafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba pale msalabani mashtaka yote ya kifedha ulionayo yakafutwe, mashtaka yoyote ya kifedha ulionayo yafutwe kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akurehemu, Mungu akuhurumie, Mungu akupatanishe tena na fedha, Mungu akupatanishe na watu hao, Mungu akupatanishe na hao wateja wako, Mungu akupatanishe na miundombinu mbalimbali na mifumo mbalimbali ya kifedha.
Mungu akupatanishe na watendaji wa serikali, Mungu akupatanishe na watendaji binafsi, Mungu akupatanishe na taasisi muhimu za kifedha kwenye taifa kama TRA, bandari, mifumo ya usafirishaji, mifumo mbalimbali, hiyo taasisi zile muhimu sana, mabenki, kwa damu ya zile taasisi za kifedha na mifumo ya kifedha kwenye nchi. Mungu aondoe vizuizi vilivyowekwa na shetani, vizuizi vya kiakili, inawezekana ni kukosa tu maarifa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakupatanisha na maarifa, na kupatanisha na akili, na kupatanisha na hekima unayohitaji ili uweze kuona channel za mafanikio katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo ninafungua hizo njia, zile njia ambazo ulikuwa umekosanishwa nazo, zile njia ulizokuwa umefarakanishwa nazo, ile mipango uliyokuwa umefarakanishwa nayo, ninakupatanisha na mipango ya serikali ya mwaka huu, ninakupatanisha na mikakati ya kuongeza mapato ya serikali, ninakupatanisha na mipango mizuri kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuconnect na kuunganisha, ninakuunganisha na kila ongezeko la kipato kwenye taifa, ninakuunganisha katika uzalishaji kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Katika jina la Yesu Kristo umepatanishwa kwa damu ya Yesu Kristo, umepatanishwa kwa jina la Yesu Kristo, umepatanishwa kwa mwili wa Yesu Kristo na fedha na mwaka mpya wa fedha na mzunguko wa fedha na fedha zako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu anayetupatanisha. Kwa hiyo tuketi. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni muhimu sana ku reflect, kufanya reflection, kufanya tathmini ya kifedha. Na sasa tumeshaingia mwaka mpya, lakini tunachotakiwa kufanya sasa ni kuendelea kujipatanisha na mipango, kujipatanisha na mbinu za kupata fedha, kujipatanisha na mawazo ya kupata fedha, kujipatanisha na vyanzo vya fedha, kujipatanisha na vyanzo mbalimbali vya mapato, kujipatanisha na taasisi fulani kwa damu ya Yesu Kristo, kujipatanisha na watu. Unataka kufanya uwekezaji, jipatanishe na uwekezaji ule. Unataka kufanya biashara, jipatanishe na wafanyabiashara, jipatanishe na wateja wako, jipatanishe na watu wa muhimu na mifumo ya muhimu kabisa, ili kuona financial au cash flow yako inaongezeka mwaka huu, na hivyo unaweza kufikia malengo. Haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza katika kukamata mwaka mpya wa fedha, kukamata fedha zako na mzunguko wake kwenye mwaka mpya wa fedha wa kiserikali. Haleluya. Hili ni jambo tumelifanya, lakini endelea kulifanya ili kuhakikisha kwamba unafikia ukamilifu wake. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana katika kukamata ni ile ambayo tunasema kwamba kwanza ni kuamini na kukiri kwa kinywa. Uamini kwa moyo, uamini moyoni na kukiri kwa kinywa mpango wa Mungu kukufanikisha na kukustawisha kifedha kwa mwaka 24/25. Haleluya. Uamini kwamba mwaka huu mpya wa fedha umeanza, kuna fedha zangu kwa ajili ya mahitaji yangu yote. Na Mungu, bajeti ya Mungu huwa haina deficit. Bajeti ya Mungu huwa haina upungufu. Anafanya vitu vilivyo kamili. Tunapungua tu kwa sababu sisi wenyewe tunakosa mikakati mizuri ya kuzikamata zile fedha. Kwa hiyo kati ya jambo la pili ambalo tunatakiwa kufanya ni kuamini moyoni, kwa sababu tunasema Mungu ni roho na mipango ya Mungu iko rohoni, lakini lazima uione kwenye ulimwengu wa roho, lazima uipokee, uiamini, uamini kwamba hali yako ya fedha mwaka huu inabadilika. Uamini kwamba mwaka mpya wa fedha kuna mpango mpya wa fedha. Unapoona kuna ongezeko kwenye bajeti, unapoona hivi ujue kwamba kuna ongezeko kwenye maisha yangu na kuja na kifedha. Uamini hivyo na ukiri hivyo na uweze kufanya kazi kwa jinsi. Angalia kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa 10. Kwa hiyo amini katika ongezeko, katika kuongezeka kifedha. Believe in financial increment, kwamba mwaka huu lazima kuwepo na financial increment and a significant one. Lazima kuwepo na ongezeko lenye maana la kifedha kwenye maisha yangu. Haleluya. Kwamba mwaka huu mpya wa fedha sio kama mwaka uliopita. Kwa sababu Biblia inatuambia tunatoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna utukufu mpya wa kifedha unakuja kwenye maisha yako kuanzia mwaka huu. Na ujiandae, uamini, ujipange kiroho na uweze kupata. Na ukiamini hivyo, Mungu akiona umeshaamini hivyo, basi mbinu na mikakati mbalimbali inajitengeneza na uwezeshaji unafanikiwa. Kwa hiyo Warumi sura ya 10, tunaenda kumalizia maombi yetu. Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 10. Warumi 10:10 inasemaje? Wengi tunaifahamu, wasomaji wa Biblia wanajua. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Okay?
Kwa moyo unapoamini unapata haki. Haleluya. Kuna fedha ambayo Mungu ameiallocate kwenye bajeti yako kwenye mwaka huu wa fedha. Kuna fedha yako iko pale Mungu ameiweka. Sasa unaamini hilo? Ukiamini inakuwa haki yako. Na inapokuwa haki yako unapata nguvu za kisheria kwenye ulimwengu wa roho za kudai ile haki yako. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho leo tarehe 1 Julai unachotakiwa uhakikishe tarehe inapoisha unacho ndani ya moyo wako ni ile kwamba kuna gawio, kuna fedha yangu ambayo Mungu ameiallocate kwa ajili ya bajeti zangu za mwaka huu. Kwa hiyo hiyo ipo na inajitosheleza, haina upungufu, iko kamili. Haleluya. Na tena kuna ongezeko, kwa sababu Mungu ni Mungu wa ongezeko. Kwa hiyo kuna ongezeko. Kwa hiyo uamini hivyo ndani ya moyo wako. Ukishaamini, imani ni kuwa na uhakika ya kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uamini, upate hiyo picha kwamba kuna ongezeko, kuna ongezeko la kifedha mwaka huu. Haleluya. Na bajeti yangu, kuna bajeti ambayo Mungu ameiallocate kwa ajili yangu. Haleluya. Na hiyo lazima nitaifikia, lazima nitaipata. Mungu amesha. Kwa hiyo ukishaamini hivyo inakuwa haki yako. Ikishakuwa haki yako unapata nguvu ya kuidai. Na unapoidai sasa, Mungu anakupa hekima, akili na maarifa ambazo zinakuwa ni channel sasa za ile hela kuja kupitia biashara, kupitia hiki, kupitia zawadi, kupitia vitu mbalimbali. Unafanya kazi, unafanya hiki, unafanya kile, vitu unafanya hivi, pesa inakuja, inafuata kwa sababu umeamini kwamba ipo hiyo fedha kwa ajili yako. Unanielewa? Kwa hiyo unatakiwa uamini kwamba kuna ongezeko la kifedha mwaka huu kwenye maisha yangu, kwa sababu natoka utukufu kwenda utukufu. Nyakati zimebadilika na hali yangu ya kifedha inabadilika, na Mungu si Mungu anayerudisha nyuma, ni Mungu anasonga mbele, endelea mbele. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo uamini hivyo, uamini moyoni mwako, alafu ukiri kwa kinywa chako, ukiri mabadiliko yako ya kifedha kwa kinywa chako, uyaseme, uyaseme wazi, uyaseme mbele za watu, uyaseme mengine utayasema mbele za watu, mengine utayasema mwenyewe kwenye nafsi yako, utayasema mwenyewe hata chumbani kwako, useme kwamba kuna ongezeko, kuna ongezeko, kuna ongezeko, kuna ongezeko, kuna mafanikio ya kifedha, financial increment, financial increase, financial multiplication. It is hiyo ulikiri kwa kinywa chako, uliamini moyoni mwako na ulikiri kwa kinywa chako. Fedha ni mali ya nani? Ya Mungu. Fedha sio mali ya shetani. Unanielewa? Fedha si mali ya shetani. Shetani hana fedha. Fedha ni mali ya Mungu, na Mungu anayo sehemu. Anasema huu ndio urithi wa watumishi wangu. Kwa hiyo Mungu anaturithisha. Kati ya vitu anavyoturithisha, anatupa pia fedha kama sehemu ya urithi. Kwa hiyo kwa mwaka huu kuna gawio ambalo Mungu ameliallocate kwa ajili yako. Uamini hivyo na ujue kwamba si kama nilivyosafa mwaka jana, hapana. Mwaka huu ninajua Mungu amefanya maboresho. Haleluya. Kwa hiyo uliamini moyoni na ulikiri kwa kinywa chako ili uweze kulipata. Angalia ile Mithali sura ile ya 6. Angalia kitabu cha Mithali sura ile ya 6. Mithali sura ya 6 mstari wa 12, mstari wa pili. Mithali sura ya 6 mstari wa pili anasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Unataka uone kitu kwamba kinywa chako kinatega na kinywa chako kinakamata. Kwa kinywa chako unategwa na kwa kinywa chako unakamatwa. Na kwa kinywa chako unatega na kwa kinywa chako unakamata. Haleluya. Umeelewa hiyo kanuni hiyo? Kinywa chako ni sehemu ya muhimu sana katika kubadilisha financial status yako. Sehemu ya muhimu sana. Ndio maana pale amesema ukikiri kwa kinywa unapata. Na hapa amesema kinywa kinatega. Kinatega. Mwambie ila kinatega. Kwa maneno yako unatega na kwa maneno yako unakamata. Kwa hiyo mzunguko wako wa fedha ambao Mungu ameuandaa upo, fedha yako ipo, ikamate kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Haleluya. Ikamate kwa maneno, sema, toa sauti. Sema ukiwa nyumbani kwako, ukiwa wapi, sema kuna fedha yangu mwaka huu Mungu ameiandaa, na fedha yangu yote ninaikamata kwa jina la Yesu Kristo.
Ninazikamata fedha zangu zote. Haleluya. Unazikamata, unazikamata. Kama ni mamilioni yakamate. Sasa na imani yako. Kamata hiyo. Kamata, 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 kamata na kile ulichokiamini moyoni kikamate. Unakaa unafanya reflection ya mapato na matumizi yako, sababu mwaka huu mapato yangu ni kiasi hiki. Roho Mtakatifu anakufunulia. Anapokufunulia unaona kabisa mimi sasa hivi size yangu ni hii. Kwa hiyo kama size yangu ni hii, unaikamata hiyo size yako na unaiamini na unaanza kuisema na unaidai kwamba pesa zangu zote mwaka huu zitanifikia. Zile ambazo mwaka jana hazikunifikia, labda adui alizuia, kipindi hiki hatazuia kitu. Haleluya. Hakuna hata senti moja itakayobaki. Hakuna hata senti moja atakayozuia. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Mungu aliwaambia, waambieni Farao, hapa hata ukwato wa mifugo yetu haubaki. Maana Farao alikuwa anasema basi nendeni ninyi wanaume, acheni wanawake na watoto. Akasema hapana, hapa tunaondoka na kila kitu chetu, hatubakisi hata ukwato. Kwa hiyo na sisi kwenye fedha zetu mwaka huu tunasema hakuna mwaka unapoenda kuisha, fedha yangu yote lazima iwe imeshafika kwangu. Haleluya. Fedha yangu yote iwe imeshafika kwangu na imetumika kama ilivyokusudiwa. Fedha yangu yote. Maana mwaka unaisha unakuta ulipangiwa kutumia milioni 10. Hata mtu ametumia 100,000. Milioni 10 na laki milioni 9 na elfu tisa iko pale. Na laki 9 iko. Mtu ametumia 100,000. Au ametumia milioni kati ya milioni 20 alizotakiwa zimfikie. Kwa nini? Kuna vizuizi vimezuia pale, vimefanya nini? Haleluya. Lakini Mungu wa amani, sema Mungu wa amani, ambaye anaondoa vizuizi, anaondoa vikwazo, na kwa sababu umeamini kwamba zitakuja na unaendelea kukiri, na kukiri hiki sio kitu cha siku moja, unakiri, unakiri mpaka unamaliza mwaka, unakiri, unakiri, unakiri. Fedha, vitu vyote vina masikio, fedha ina masikio na inasikia. Haleluya. Vitu vyote hivi vilivyoumbwa, vyote hivi vina masikio kwenye ulimwengu wa roho, vinaweza vikasikia ukiviamuru. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema ukiwa na imani unaweza ukaamuru ule mlima, ng'oka, nenda baharini. Ukang'oka ukaenda baharini. Maana yake ni nini? Maana yake utasikia sauti yako ya imani. Haleluya. Kwa hiyo kwa imani unaweza ukaamuru fedha, toka mahali fulani, njoo, na ikaja. Haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Kinywa chako kifanye kazi ya kutosha kuleta fedha kwenye maisha yako. Kisifanye kazi ya kuondoa fedha kwenye maisha yako. Matumizi mazuri ya ulimi wako kifedha yatakuletea fedha. Ukitumia vibaya yataondoa fedha, yatafukuza fedha. Hata kama kuna kafedha kalikuwa kanakuja kamefika getini, ulimi wako mwenyewe unaweza ukafanya nini? Ukakafukuza. Kwa hiyo lazima utumie vizuri kinywa chako. Be positive. Be positive confession when it comes to your finances. Uwe na matamko chanya katika masuala ya fedha na mapato. Uwe na matamko hata kama hakuna kitu mfukoni, lazima ukiri kuwa na kitu mfukoni ili kitu kiingie mfukoni. Haleluya. Biblia inasema aliye dhaifu na aseme hodari. Yaani usije kusema mimi ni dhaifu, mimi ni dhaifu, mimi ni dhaifu. Ukikaa tu mimi maskini, mimi maskini, mimi siwezi kupata fedha, siwezi, nakwambia hautaweza hata siku moja. Lakini ukijua kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, utashangaa unaanza kuyaweza. Haleluya. Lakini ukikaa mimi kwa kweli, hakuna, wewe naweza kupata shilingi 100,000 kweli? Naweza kulipa 100,000? Mimi kwa kweli haiwezekani. Mimi size yangu ni 10,000 tu. Mimi 10,000 tu. Na utaishia kwenye 10,000 tu kwa sababu kinywa chako kinaumba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka kukamata fedha zako na mzunguko wake kwenye mwaka mpya wa fedha wa serikali. Serikali inafanya kazi kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Unanisikia? Serikali inafanya kazi kwa niaba, imekasimiwa ile madaraka na mamlaka na Mungu. Ifanye kazi kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wanafanya kazi. Naamini kwamba usije ukaiona kama inafanya kazi kwa niaba ya shetani. Ukiona hivyo basi mambo ya shetani yatakufikia. Lakini ukiona kwamba inafanya kazi kwa niaba ya Mungu, basi you will see, yani, na Mungu ataitumia kwenye maisha yako. Unanielewa? Ukiona kwamba inafanya kazi na Mungu anaifanyia kazi kwa ajili yako, na kweli utaona Mungu akiifanyia kazi kwa ajili yako. Lakini ukiona kwamba ni shetani anaifanyia kazi, na kweli utaona shetani akifanya kazi. Unanielewa? Kwa hiyo wewe ndio unayeweza unaiseti. Wakati wengine wanaweza wakaifurahia, wengine wanaweza wakaisifurahia. It's your mindset. Hallelujah. Kwa hiyo tunakuja kwamba kamata fedha zako. Kamata fedha zako kwa maneno ya kinywa chako. Kamata, sema mipango yako ya kifedha, iseme, ukiri.
Ukiri mafanikio yako ya kifedha, yaseme. Biblia inasema kwamba maneno haya yasitoke kinywani mwenu, yaseme asubuhi, yaseme mchana, yaseme usiku. Kwa na wewe yale mafanikio yako, mipango yako ya kifedha uiseme, isitoke kinywani, na usikubali kitu cha kukuua kifedha kikatoka kwenye kinywa chako. Maana mauti na uzima viko kwenye ulimi wako. Unaweza ukaua fedha, ukafa financially au ukawa hai financially. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo unaweza ukaua miradi yako kifedha au unaweza ukaitia uhai kwa maneno ya kinywa chako. Hakikisha unakuwa positive. Haleluya. Na utaona Mungu akifanya. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nataka uamke sasa, ukawa wewe unayetusikiliza popote ulipo, hebu anza kutoa matamko ya imani kuhusu masuala ya fedha kwa huu mwaka mpya. Haleluya. Hebu simama. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mwaka huu mpya wa serikali, mwaka wa fedha, na ninashukuru kwa ajili ya fedha zote ambazo Bwana umeziweka kwenye bajeti ya mwaka huu kwa ajili yangu, kwa ajili ya kampuni yangu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya chochote kile kinachonihusu. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkamilifu ambaye Bwana yote uliyoyapanga ninaamini yatakuwa. Mipango yote ya kifedha kwa mwaka huu, mwaka mpya wote wa fedha itakuja. Fedha yangu haitazuiliwa na shetani, fedha yangu haitazuiliwa na pepo, fedha yangu haitazuiliwa na chochote kile. Zile kuta zilizokuwa zinazuia fedha zangu huko nyuma, kwa jina la Yesu Kristo zimeanguka kama kuta za Yeriko zilivyoanguka. Kwa hiyo sasa hakuna awezaye kuzuia ustawi wangu wa kifedha, hakuna awezaye kuzuia mapato yangu, hakuna awezaye kuzuia ongezeko langu la kifedha, hakuna awezaye, kwa sababu ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Baba, ninakutukuza kwa kuwa Bwana umekusudia mambo makuu. Wewe ni Mungu unayenitoa utukufu kwenda utukufu. Nakushukuru kwa ajili ya utukufu mpya wa mwaka huu. Nakushukuru Baba kwa ajili ya ongezeko la kifedha kwa mwaka huu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ongezeko na fidia ambayo Bwana inaenda kupatikana mwaka huu. Ile miaka yangu iliyoliwa kifedha, ninajua walikula madumadu tunutu, walikula vitu mbalimbali, vilikula magonjwa, yalikula majanga, yalikula watu walikula vitu, watu wabaya walikula vitu vibaya, walikula mapepo yalikula. Lakini mwaka huu ninaamini katika urejesho wa Bwana. Ninaamini kurejeshwa kifedha. Ninaamini kwamba yale yaliyoliwa huko siku za nyuma mwaka huu zitarudi katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kuongezeka kwenye mshahara, ninaamini kuongezeka kwenye biashara, ninaamini kuongezeka kwenye zawadi, naamini kuongezeka. Watu wengi watapenda kunitendea mema, watu wengi watapenda kunitendea mema, kunipa connection za kupata fedha kwa jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, kwa wale waliokuwa wanazuia chuma ulete na wenzake, vizuizi vyovyote vya kiroho kwenye maisha yangu vimeondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu atanipa akili katika mambo yote kama maandiko yasemavyo. Biblia inasema kwamba Mungu atakupa akili katika mambo yote, na mimi namwamini Mungu mwaka huu atanipa akili katika masuala ya fedha. Kati ya akili ambayo Mungu ananipa sasa ni akili ya kuongeza fedha zangu, ongezeko la mapato yangu katika jina la Yesu Kristo. Nitapata akili ya kuzalisha, nitapata akili ya kufanya biashara nzuri sana, nitapata akili ya kuongeza biashara yangu na kuongeza faida, nitapata akili ya kuongeza na kukuza mtaji wangu, nitapata akili ya kuongeza akiba yangu ya kifedha, nitapata akili. Mungu atanipa akili katika mambo yote. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ile akili ambayo unanipa kwenye masuala ya fedha kwa huu mwaka mpya, kulingana na mipango ya serikali. Unanipa akili ya kupata fedha kwenye mwaka huu, unanipa akili ya kupata fedha kwenye mipango mipya, kwenye mikakati hii mipya ya kiserikali, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unanipa akili ya kuongeza fedha kwenye kampuni yangu, unanipa akili ya kuongeza fedha kwenye kanisa, unanipa akili ya kuongeza fedha kwenye familia yangu, unanipa akili ya kuongeza fedha, unanipa akili, unanipa akili, unanipa akili, unanipa akili, kwa kuwa Mungu umeahidi kunipa akili katika mambo yote. Na Baba, hivi ninaamini ya kwamba akili ambayo tayari umenipa kwa mwaka huu mpya wa fedha ni akili ambayo itanisaidia kupata fedha yangu yote uliyoikusudia mwaka huu. Hakuna hata senti moja itakayoisha, itakayobaki wakati mwaka unaenda kuisha wa mwaka huu wa fedha, katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Mungu pokea sifa, Mungu pokea utukufu, Mungu pokea heshima. Kwa kuwa wewe ni mwema na kwa kuwa wewe ni wa amani, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, kwa kuwa wewe unaweza. Yote yanawezekana kwako wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakiri ushindi Kifedha ninakiri uzima katika jina la Yesu Kristo, na ninakiri ongezeko kubwa la kifedha kwa mwaka huu. Ninakiri mipango mizuri ya kifedha, ninakiri kupata connection nzuri za kifedha, ninakiri ya kwamba Bwana kwa nguvu zako na kwa uweza wako utanikutanisha na watu watakaonisaidia, destiny helpers financially, katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kwamba Bwana, there is my financial destiny, na najua kwamba destiny helpers kwenye eneo la fedha hawatakosekana mwaka huu. Utainua mashariki kwa ajili yangu, utainua magharibi kwa ajili yangu, utainua kaskazini kwa ajili yangu, utainua kusini kwa ajili yangu, ili kuona kwamba malengo yangu ya kifedha yanatimiwa, kusudi lako la kifedha kwenye maisha yangu linatimiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka amani kwenye masuala yangu ya fedha, ninatamka amani, ninatamka amani. Ninamwamini Mungu katika amani, ninamwamini Mungu katika amani, amani, amani ya kifedha, amani ya kifedha, amani ya kifedha, amani ya kifedha, amani ya kifedha kwenye biashara, kwenye familia, amani ya kifedha kwenye mapato, amani kwenye mapato na matumizi, amani kwenye mapato na matumizi yangu. Ninatamka amani, ninakiri amani, ninakiri amani. Hakina tukio baya la kifedha litakalonipata mwaka huu. Horo riakapoposika. Hakuna tukio baya la kifedha litakalonipata mwaka huu. Sitapata hasara kwenye biashara zangu, hakuna hasara ya kifedha katika jina la Yesu Kristo. Ninatazamia faida baada ya faida, faida baada ya faida. Nitatoka faida moja nitaenda kwenye faida nyingine katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri ya kwamba mwaka huu Bwana utaniweka kwa mtu wa kukopesha. Sitakopa bali nitakopesha, sitakopa bali nitakopesha. Utanifanya kuwa mkopeshaji, utanifanya kuwa mkopeshaji mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa madeni kwa damu ya Yesu Kristo, ninakataa madeni. Ile damu ya Yesu Kristo iliyotufutia deni la dhambi inaweza ikafuta na madeni mengine yote katika jina la Yesu Kristo. Ninamwamini Mungu anayefuta madeni, atanifutia madeni yote, madeni yote. Ninakataa madeni mwaka huu, madeni mapya mwaka huu. Sitakuwa na deni mpya, bali Mungu atanipa uwezo wa kulipa madeni katika jina la Yesu Kristo. Mungu atanipa neema, Mungu atanifanyia miujiza, nitaweza kulipa madeni. Ninakataa kudaiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwaka huu nitadai, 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 nitadai. Sitadaiwa fedha, sitadaiwa fedha, sitadaiwa fedha katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kudaiwa, ninakubali kudai. Nitadai fedha, nitakopesha, kwa hiyo nitadai katika jina la Yesu Kristo. Sitakopa, sitadaiwa katika jina la Yesu Kristo. Sitakopa, sitadaiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Baba, mwaka huu mpya wa fedha sitapungukiwa fedha, sitapungukiwa fedha. Hiki kitu kinachoitwa fedha hakitanipungukia nyumbani kwangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwa habari ya ada za shule, kwa habari ya maisha, mahitaji yangu yote ya chakula, mahitaji yote ya malazi, mahitaji yote ya makazi, mahitaji yote ya kimaendeleo na matumizi yangu ya kawaida, kwa damu ya Yesu Kristo sitakuwa napungukiwa, sitapungukiwa kitu, sitapungukiwa fedha, sitapungukiwa kifedha, sitapungukiwa kifedha, sitapungukiwa kifedha, sitapungukiwa kifedha. Ninaamini ya kwamba katikati Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maji ya bonde ya utulivu Bwana ananiongoza katika mito ya maji ya utulivu. Ninajua Bwana ataniongoza kando ya maji ya mito, ataniongoza kwenye utulivu wa kifedha, ataniongoza kwenye utulivu wa kifedha, ataniongoza kwenye utulivu wa kifedha. Riaka popo seka rianda, riaka popo seka. Unaniandalia meza na kikombe changu kinafurika. Ninajua kikombe changu cha kifedha mwaka huu kitafurika, kitafurika. Kikombe changu cha fedha kitafurika, kitafurika kuanzia Julai mpaka Juni mwakani, kitafurika, kitafurika. Kikombe changu kitafurika katikati ya adui zangu, kitafurika Bwana, kitafurika, kitafurika, kitafurika. Ninatabiri mafuriko ya kikombe changu cha fedha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akaunti zangu zitafurika, akaunti zangu zitafurika, akaunti zangu zitafurika, akaunti zangu zitafurika. Riakapaposeka, riakapaposeka, riakapaposeka. Ninaamini mwaka huu nitakuwa na kazi kubwa ya kudeposit, kupeleka akiba, kuweka akiba. Nitaweka akiba, nitaweka akiba. Mungu anaenda kunipa ziada kubwa mwaka huu. Nitapata ziada kubwa ambayo itanipa nafasi ya kuweka akiba kubwa katika jina la Yesu Kristo. Nitaweka akiba, nitaweka akiba kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, maana utukufu wa mwaka huu kifedha ni mkubwa. Utukufu wangu kwa mwaka huu kifedha ni mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Ukiri kama huo na ukiri mwingine ndio biashara yako ya mwaka huu. Nasema ukiri wa aina hiyo na maneno mengine ya kiimani ambayo Roho Mtakatifu atayaweka ndani yako kulingana na mipango ambayo Mungu ataifunua kwenye maisha yako, basi uendelee kukiri na kukiri na kukiri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tumalizie na pointi, kitu kingine cha tatu ambacho unatakiwa weka kitu kingine cha tatu tumalizie sasa, ambacho unatakiwa kuhakikisha kwamba unakikamilisha ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi kwa bidii. Haleluya. Fanya kazi kwa bidii. Bidii. Bidii ni nini? Bidii ni kufanya jitihada za dhati pasipo kukoma mpaka utimize lengo lako. Kazi kwa bidii itakusaidia. Mithali sura ya 10 mstari ule wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Haleluya. Haleluya. Unahitaji bidii. Mithali 22 mstari wa 29 anasema kwamba yule ambaye ana bidii atasimama mbele ya wafalme, lakini yule ambaye hana bidii atasimama kwa watu wanyonge. Unaposimama kwa wafalme, maana yake utasimama kwa matajiri, utasimama kwa watu wenye pesa. Sasa huwezi kusimama na watu wenye pesa afu usiwe na pesa au pesa isikuijie. Haleluya, haleluya. Kwamba kampani yako itakuwa ni wakuu. Kwa hiyo unakaa. Kwa hiyo bidii kwenye kazi yako ni kitu cha muhimu sana. Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema kwamba mtu mvivu ataishia kulipa kodi tu. Hutakuwa na nyumba ya kupangisha, hutakuwa na shamba la kupangisha, hutakuwa na frame ya kupangisha. Wewe utapangisha nyumba ya kulala, utapangisha nyumba ya biashara, utapangisha kiwanja, utapangisha shamba, utapangisha hata viatu. Unaweza ukashtuka hata viatu unaenda kupangisha, una kodi. Unaona watu wanaenda kukodi nguo. Anasema mimi sasa hiyo ndio faida za uvivu. Utakodi mpaka nguo za kuendea kwenye ibada, unakodi tu. Unakupa shilingi 100 unapata kanguo kazuri. Hiyo ni kazi za uvivu. Hutamiliki mvivu. Kwa hiyo bidii inakupa uwezo wa kumiliki vitu vyako. Fanya bidii utamiliki. Haleluya. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo uwe na bidii, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, weka jitihada ya dhati pasipo kukoma mpaka utimize lengo lako. Jitihada, tafuta, weka jitihada za dhati. Dhati ile ina maana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa nafsi yako. Weka jitihada za dhati. Punguza usingizi, acha kulala. Unalala asubuhi, unalala jioni, usiku kucha umelala, mchana kutwa unalala, unatoka tu kidogo unaenda unakula, unarudi kulala. Wewe una hatari ya umaskini. Utajiri fedha utaipata wapi? Kwa hiyo tunapokamata mwaka huu mpya wa fedha, tunakamata kazi. Haleluya. Unakamata kazi. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Kazi yoyote uliyopewa na Mungu, kama ni kuosha vyombo, osha vyombo kwa bidii. Kama ni kutandika kitanda, tandika kitanda kwa bidii. Kama ni kuuza vitumbua, uza vitumbua kwa bidii. Kama ni chochote unachokifanya, kifanye kwa bidii, yani kwa jitihada. Lazima uwe na malengo na yale malengo uyafikie. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Basi tunafika mwisho. Mambo ni mengi, lakini tumetoa hayo ya msingi. Nenda kayafanyie kazi na utaona mabadiliko makubwa ya kifedha mwaka huu kuliko mwaka uliopita. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Baba, jina lako litukuzwe na ufalme wako ukaonekane kwa watu wako katika masuala ya fedha na uchumi, ukawalinde, ukawatunze, ukawape akili mpya na vyanzo vipya vya mapato. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Asanteni sana.